Tukaenda direct kwenye point. Hiki ambacho kinaendelea mitandaoni sasa hivi kwa Barnaba ndo standard ambayo umeiset kwamba sasa hivi yani mtake msitake majumbani kwenu mtanizungumza kama makopo mtasikiliza.
Tunaenda kama hivi.
Hapana, bahati mbaya, the bad thing and the good thing is mimi sio mtu wa stunt. To be honest, because sio mtu wa stunt au sio mtu wa makelele. La vizuri because sina haja ya kelele because my music is noise already. Yani muziki wangu tayari ni kelele. Lakini nadhani kwa bahati mbaya, si bahati mbaya, sisemi si bahati nzuri, nimekutana na hizo kelele. Lakini naamini pia the good thing kwa kile nilichokifanya kimedeliver vizuri.
Sure.
Tofauti na kelele. Kama kelele zingemachua kama zilivyomachua kuliko kile nilichodeliver, nadhani ingekuwa picha mbaya sana. Lakini the good thing kwamba wimbo ni mkali, kazi nzuri, project nzuri, watu wana bang naye.
Si ndio? Yammy yuko wapi? Mbona unakuja mwenyewe?
Ayami nimemwacha kidogo na maandalizi. Yammy ana show Saudi Arabia.
Yeah.
Kama kwa anashughulikia visa na vitu vingine hapa na pale, ila ilikuwa tuwe naye.
Si ndio? Nikajua basi kama Yammy asipokuja utakuja na the boss mwenyewe.
Unajua sasa hizi interview Barnaba kwa hao wote wawili wanaweza kajoin au sijoin. Yammy alikuwa na haja ya kujoin kwa sababu ni mtu ambaye amehusika kwenye project. Bibi hana haja ya kujoin kwa sababu tuko kwenye pindi la malavidavi hapa.
Na ni kweli kwamba mmeshapeleka posa kwa mama Yammy?
Yeah. Hakuna kitu kama hicho. Posa nini sasa? Kwa nini nimetangaza naoa?
Si mkubwa Mrisho Mpoto aliposta amesema kwamba yeye akiwa kama mshenga ameona haya mambo yanayoendelea sio mazuri, bora wapitilize moja kwa moja wapeleke barua kwa kina Yammy ili Yammy aongezwe kama mke wa pili.
Kamati. Yeah. Hiyo rasmi sasa.
Na ukacomment pale kwamba umelipitisha ukamteua mkubwa Mwana FA awe kama mtu wa kamati pale na akalipitisha. Mimi nikajua sasa hivi mambo yatakuwa tayari, maji yashaloa.
Nadhani mshenga atakuwa alikuwa ametumia kitu sicho siku ile, na mimi mwenyewe nitakuwa niko kwenye mazingira mabaya. Hata mimi sidhani kama ni mimi nishika simu, kama sio management ilikuwa imeshika simu, sijui. Si mimi huyo.
Si ndio?
Imekupa ugumu gani kwa hii situation ambayo imetokea? Kwa sababu tangu Barnaba anafanya muziki, obviously alikuwa anauacha muziki wake unatangulia mbele zaidi na si haya matukio ambayo yanatokea sasa hivi. Inakufundisha nini?
Hainifundishi chochote kwa sababu bado muziki umetangulia mbele because project ni kali kusema kweli. Na ukiachana na
Sure.
Yeah.
ukali, sio mimi na qualify ukali. Unajua number never lie.
Yeah.
Siku hizi tuko kwenye ulimwengu wa kujipima kwa digital words. Revenue na royalties zinakuambia kama project inasikilizwa. Tuna madashboard mengi ya kupima kama kazi inasikilizwa. Hata leo ukiniambia kwa nini niko East Africa, kwa sababu kuna ngoma mpya na ni kali, na ndio maana mkuu amemuulizia Yammy.
Yeah.
Si ndio?
See? Kwa hiyo graduate hiyo ya kwanza, lakini ya pili unaona everybody outside, people that are walking, ukiangalia ma TikTok wapi nini, girls ndio wimbo wao sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mentorship ya kwanza, the project is really high. Alafu second, matukio haya nadhani matukio hayana nafasi zaidi kuliko muziki, kwa sababu hata asubuhi leo imetoka Visualizer lyrics video ya pili.
Yeah.
Yaani hii ni project ya kwanza tangu nimeanza muziki ina video 4. Yaani Visualizer kwanza imetoka, Visualizer pili imetoka leo. Ijumaa inatoka official video. Jumatatu inatoka unplugged video. Kwa hiyo unaona ni how we working at kwenye kuhakikisha watu wanapata kitu kizuri. Bahati mbaya, narudia tena bahati mbaya tu, structures hapa na pale zimeingiliana na si mbaya, lakini nadhani yao ni mambo ya kawaida na yanasovika.
So madhara tofauti na yale ambayo yameonekana kwenye mitandao ya kijamii na issue kama hizo, kwenye muziki wako specifically yanaweza kawa ni makubwa kiasi gani tofauti na watu ambao hawafahamu?
Si ndio?
Hakuna madhara yote because my music is my life.
Yeah.
Na mimi kazi yangu ni kuwatumikia Watanzania wanaopenda muziki mzuri. Since when I was born to the music, tangu nimezaliwa kwenye soko la muziki. Kupata kibali hicho kwa mashabiki, presenters, radio station, TV station, whatever, every different angles. Kwa hiyo watu wamenipa kibali hicho kwa kupenda muziki wangu, sio kupenda structure za maisha yangu. Kama ni maisha, ups and down, everybody, kila mtu ana shida zake.
Yeah. Yeah.
Tukisema tuziorodheshe hapa tunaweza tukakesha. Kwa naamini ni matatizo ambayo yametokea, mtu yote anaweza akampata, lakini bahati mbaya ana display kwa ukubwa kwa sababu Barnaba tayari ni artist na ni kioo cha jamii.
Yeah,
Yeah.
Si ndio? Mimi nataka tuongee kitu kimoja mkubwa wa kazi, kwa sababu nilikuwa na cheki zile the way promotion ulivyokuwa unafanya ngoma yako. By the way, ngoma kali sana, uzungu umezingatiwa sana mle mkubwa.
Nashukuru.
Kweli nimeelewa.
Atoji.
Somo lilipita.
Unasema nini? Atoji.
Nataka tuongee ile photoshoot wakati mnaifanya ile. Barnaba sasa hivi kila mmoja anajua kwamba Barnaba yupo kwenye ndoa na vitu kama hizo. Kazi ya sanaa, when it comes to kwenye kazi ya sanaa, kwa mfano ile photoshoot wakati tunafanya pale, nataka nifahamu kwanza, taarifa huwa inabidi unampa mkeo au inakuwaje, au pia anakuja anakutana na surprise kama vile ambavyo watu walivyoanza kushtuka baada ya kuona zile photoshoot ambapo upo na Yammy, watu wakinga, hii nini tena, unajua zile. Kwa upande wako ulikuwa mapokeo ya watu wako ilikuwa inakujaje?
Unajua sanaa ni kazi.
Na wigo wa sanaa ni mkubwa sana.
Sure.
Una haki ya kujitawala na kuwa creative na kuwa mbunifu wa hali ya juu sana. But usipitilize. Tunafahamu tuna structure za maadili na kila kitu. Lakini takwambia ukweli, nadhani inaweza kawa tukio langu la kwanza since nimeanza muziki miaka 20 naenda sasa.
Miaka 20.
Yeah.
La kwanza, tukio la kwanza limekuwa speeded out, yani limekuwa sport kweli kweli kwa sababu tu kumshika Yammy kiuno na la uzuri na hiyo video. Nadhani kwa sababu maybe sio character ya Barnaba sana, watu wazoea kumuona Barnaba sana, lakini wimbo ni romantic song na hakuna hata sehemu moja sisi tumezungumza neno baya. Tunazungumzia watu wanaopendana, wameshibana kwenye mahusiano, na huyu anasema how anamfeel mpenzi wake, na huyu anazungumza delivered. Kwa hiyo maybe kwenye maudhui ya kukamilisha kuonesha mantiki zaidi ya wimbo, tutaka tuoneshe maana halisi. Hiyo imetucriticize zaidi na watu wengine wamechukulia tofauti, lakini nadhani pia display yangu ya mahusiano imekuwa kubwa kwa sababu niliona everybody knows kwamba Barnaba ana mahusiano na yuko kwenye relationship, a strong relationship. Ndio maana imekuwa hivyo. Na bahati mbaya wanaochezaga mpira uwanjani ndio wanaojua ugumu wa mpira kuliko watazamaji.
Sure.
Yeah.
Mtazamaji anakosoa sana, kwani asingepiga kushoto, kwani asingempa Manula, unanielewa? Lakini ukimpa acheze huo mpira alisembusa hata katikati ya uwanja afiki.
Sure.
Kwa hiyo ninaelewa watu wame sport tofauti, na nichukue fursa na nafasi muda huu kumuomba radhi mtu yote ambaye amekwazika kwa kile kiuno cha Yammy.
Yeah.
Mtu yote ambaye amekwazika na flat Yammy, tumbo la Yammy mimi kulikamata, yoyote ule
Unajua kuna watu walikuwa
Kuna ile inakuwa mitandaoni, ndoto ya kila kijana.
ambaye mtoto wa kila kitu. Lakini pia unajua, nitakwambia kweli hii kitu kuna watu wengine wameiona hivyo, kuna watu wengine wameona hivi na structures zimetokea.
Sure.
Lakini pia hata hivyo nilipata simu ya mzee wangu Mapana pia naye alinielekeza kuhusu hili jambo, na nadhani pia sina hakika, lakini nadhani kesho pia nimeitwa
Yeah.
BASATA.
Oh, yeah.
BASATA. Lakini nadhani unajua BASATA siku hizi imekuwa kwenye transformation ambayo kwanza haihukumu wasanii, bali inafundisha wasanii wake, inarekebisha, inaijenga sanaa kwenye kuipeleka mbele.
Yeah.
Na Dr. Mapana nimpongeze kwenye hilo, amejitahidi sana kuitelekeza hilo, kwa sababu ukipata kiongozi wa baraza kama vile ambaye anaweza kukucheki haraka, bwana hichi sawa, hiki si sawa, hiyo ni better zaidi, kwa sababu tunakuwa na urafiki na mazingira husika.
Sure.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri, nipata ujumbe wake kwamba sasa watoto wangu mnajua kazi, lakini msipitilize. Kwa hiyo nadhani hata nina barua, nadhani eza kesho, nadhani kitu kama hicho nitakuwa naitwa, nadhani kwenda kupata mwongozo nao, lakini kuendelea kushibishwa zaidi na kuendelea kujenga sanaa kwenye mtiririko mzuri, sio kubomoa.
Si ndio?